Wa Nyasaye tayanje.
Wachomyanga umwami sindi musirima tawe papa.
Tayanje Yesu itayanje.
Tayanje.
Tayanje Yesu itayanje.
Toto.
Yesu mwana wa Nyasaye tayanje.
Wantuse musirima Yesu itayanje. Aha.
Tayanje Yesu itayanje.
Itayanje.
Tayanje Yesu itayanje. Yesu mwana wa Nyasaye tayanje.
Wambonya bulware Yesu itayanje. Aha.
Tayanje Yesu itayanje.
Tayanje.
Tayanje Yesu itayanje. Yesu mwana wa Nyasaye itayanje.
Asanti. Asanti sana, asanti sana. Asanti sana. Haya. Asanti sana. Haya. Viongozi wa chama cha ODM, Deputy Party Leader wetu mwenzangu Gavana Abdulswamad, mwenyekiti Gladys Wanga, Gavana wa Kilifi Mheshimiwa Mung'aro, Senator ambaye ni rafiki yangu Justice Stewart Madzayo, wabunge wote na wananchi wote wa Kilifi na Wakristo wenzangu. God is good and all the time, and that is his nature. Wow. Mimi ndio Osotsi nikiwa seneta wa Vihiga na kwa chama cha ODM mimi pia ni deputy party leader. Unajua ODM tuko na deputy party leader watatu. Wawili ni magavana, alafu mmoja ni senator. Yaani walisema tukifanya oversight kule Senate, tena tunafanya oversight ndani ya chama. Mimi nimeshukuru sana kuwa hapa. Watu wa Kilifi, niko na salamu kutoka magharibi mwa Kenya. Mumepokea hiyo salamu? Hebu nione kwa ishara juu kama mmepokea. Na wamenituma hapa kusema kwamba watu wa magharibi mwa Kenya na watu wa pwani wako na historia moja. Na historia yetu ilianza wakati wazee wetu wawili walikuwa marafiki, Mheshimiwa Ronald Ngala na Mheshimiwa Masinde Muliro. Walikuwa pamoja, wakakuwa ndani ya chama cha KADU. Wakati waliamua wanaenda KANU, wakaenda wote KANU. Na sisi tumeshikana hivyo, safari yetu ya kisiasa inakuanga hivyo. Hata wakati tulifika mahali tukasema tunataka kuingia ndani ya ODM, pwani yote iko ndani ya ODM, magharibi yote iko ndani ya ODM. Mimi watu wa pwani, mimi nawaomba kwamba wenzetu wa magharibi wamesema hata kama baba ameenda, hao watabaki hapo hapo ndani ya ODM na hawabanduki. Ningewaomba pia pwani mubaki hapo hapo ndani ya ODM. Mtabaki ndani ya ODM? Hebu nione tena kwa ishara ya mkono juu, kwa sababu hiyo ndio nyumba ambayo imetetea wananchi wa Coast Region. Jambo lingine, mimi nimesikiza viongozi wenzangu hapa vile wameongea kwa kauli moja. Wakasema ya kwanza wanataka wabaki ndani ya chama cha ODM. Ya pili wanataka chama cha ODM kiendelee kuwa na nguvu, umaarufu. Baba mahali yuko kule mbinguni atajua kwamba ile chama ambayo aliwacha bado imesimama na nguvu kama vile angekuwa hapa. Na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu atupatie hekima, atupatie nguvu, atupatie kila kitu, tuimarishe chama cha ODM, ndio baba ile legacy yake iendelee kukaa hivyo. Lakini mimi ningewaomba, na nilisema jana na nataka kurudia leo, Kwamba kama tulikuwa tunapenda Raila Amolo Odinga, sisi kama ODM na viongozi wote wa Kenya, kama tulikuwa tunampenda Raila Odinga, Raila aliandikishana mkataba wa mambo 10, matarajio 10 ambayo inahusu nyinyi wananchi. Mambo ya historic injustice, nyinyi watu wa Pwani, mambo ya historic injustice, mambo ya shamba imewaumiza sana. Mambo ya ufisadi, mambo ya NADCO, mambo ya vijana, mambo ya post, ile mambo ya vijana kuumizwa wakati wa maandamano, wale ambao walishikwa, wale ambao waliuawa, compensation yao, na mambo ya devolution, pesa ambayo inakuja kwa makaunti iongezeke. Mheshimiwa Mung'aro huyu apewe pesa ya kutosha ya kupatia nyinyi services, na mambo ingine mingi ambayo iko pale. Mimi ningeomba viongozi wa ODM tusiende kwa story mingi. Wimbo tukisimama mbele ya watu kama vile nimesimama hivi, ikuwe kwamba tunataka 10 point agenda ambayo mzee aliweka kidole, ambayo baadaye ilikuwa gazetted na wakatengeneza kamati, hiyo mambo yote itekelezwe. Tusiposema hivyo, ODM is a people oriented party. ODM ni chama cha wananchi, si ndio? Nyinyi muko ndani ya ODM kwa sababu ODM imesimamia masuala yenu. Na baba alituonyesha mwelekeo, akatupatia masuala 10. Tafadhali, deputy party leaders, chairperson na wote ambao tuko kwa uongozi wa chama, kuanzia siku ya jana tumeanza mkondo mpya. Baada ya kumaliza miaka 20, tuanze mkondo mpya wa miaka ingine 20. Na kitu ya kwanza tuangalie ile point agenda, 10 point agenda ya baba imetekelezwa. Na gazettement ilisema kwamba tarehe March mwaka ujao we will have a review meeting to review what has been done and what has not been done. That should be our focus. Hata tukiongea mambo ya broad base, ongea mambo ya broad base ukijua pia iko mkataba ya masuala 10. Tukiongea broad base bila kutekeleza yale matarajio ya Baba Raila Amolo Odinga, we will be disrespecting our leader. And I'm sure Baba will turn in the grave asking, wale watu niliwacha, mbona watetei wananchi wa Kenya? We are not demanding, we are not, hatupatiani masharti. Hiyo ni mambo 10 ambayo ilielewana kati ya Rais William Ruto akaweka kidole na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hata mambo ya kuprotect political parties, we must make our political parties strong. Saa hizi chama cha ODM tunadai serikali bilioni 12 ambayo tunaidai. Mpaka sasa tunataka kwenda kotini kwa sababu wamekataa kulipa. If we truly believe in the 10-point agenda, let us pay parties their money. Ama namna gani? Nimeongea mbaya ama nimesema ukweli? Kwa hivyo wenzangu, mimi ningewaomba, na mimi nataka kusema leo, wherever I go, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku, wimbo wangu itakuwa 10 point agenda. Ikifika mwezi wa 3 tutaulizana kwamba tumefika wapi na hii 10 point agenda. Kama hiyo yote imetekeleza, we have no problem about 2027. But 2027 bado, wacha tufanyie wananchi yale mambo wanatarajia wafanyiwe. Na baba ametupa mwelekeo wa 10 point agenda. Kwa hivyo viongozi wa ODM ambao mko hapa, nimewasikia wengine wanasema one term, wengine wanasema two term, wengine wanasema tuko broad base, Wengine wanasema 10 bila break. Hiyo hatujafika hapo. Let us deal with the 10 points agenda ile baba alituachia. Na hiyo ndio kitu mimi nitaendelea kusema, na wengine ndani ya ODM watasema. So we can only make ODM strong as a political party if we speak the language that Baba would have spoken when he was alive, and the language he would speak is contained in the 10-point agenda that he signed and gazetted. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Osotsi. Sasa nimwalike azungumze na sisi, mzungumzaji wetu.